Tukisalia jijini Dodoma, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Kamanda Fortunatus Muslim amewaonya askari wa kikosi cha usalama barabarani nchini ambao wamekuwa wakiwabambikizia kesi madereva pale wanapotekeleza majukumu yao watawachukulia hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni pamoja na kuondolewa kikosini. Taarifa Daniel Mkate kutoka Dodoma inasomwa na Belinda Semtandi.
Akizungumza jijini Dodoma mara baada ya kukutana na wakuu wa vikosi vya usalama barabarani, Kamanda Muslim amewataka madereva na watu mbalimbali kutoa taarifa katika vyombo vya dola pindi pale inapobainika askari anaomba rushwa au kuwabambikia kesi.
Dereva hakufanya kosa, lakini anachukuliwa hatua. Hili nalo tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutalisimamia na tutahakikisha kabisa kwamba haki inatendeka, sheria zinazingatiwa, na wale ambao watabambikiziwa kesi basi watoe taarifa haraka ili wale ambao wamehusika katika vitendo hivyo nao waweze kuchukuliwa hatua.
Aidha, Kamanda Muslim ameongeza kuwa kikosi cha usalama barabarani kimejadili mambo mbalimbali ikiwemo ya kusimamia sheria za usalama barabarani pamoja na kuhakikisha ajali za barabarani zinatokomezwa.
Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana kwamba rushwa haivumiliki. Kwa hiyo tumetangaza zero tolerance kwamba mtu yeyote ambaye atajihusisha na vitendo vya rushwa katika utendaji wake katika kikosi cha usalama barabarani ajue kwamba hatabaki salama.